Alright, ichukue nyingine tena kutokea Clouds Digital. I have Foby Minister Danzo. Foby, inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa mwanangu.
Mzima.
Mungu mwema.
Hatujaonana muda mrefu kidogo. Hali ya maisha vipi?
Ah, fresh, maisha yanasonga. Mungu mwema.
Mungu mwema. Uko poa? Familia inaendeleaje? Bi mkubwa hajambo?
Bibi mkubwa yuko poa, nimetoka kuongea naye sio muda, yuko salama kabisa.
Umerudi nyumbani?
Asharudi.
Kwa sababu hatukupata nafasi ya mimi na wewe kukaa chini kupiga story, acha tuanzie ambako tulikuwa mara ya mwisho tulipokutana. So mara ya mwisho mimi na wewe tulikutana ilikuwa ni msiba wa baba, ambayo of course nilikuja kukupa pole hapa na nikakuona jinsi ambavyo hali ilikuwepo, nilikuacha kidogo.
Yeah, kweli. Yeah. Kweli.
At least kidogo, hebu nielezee kidogo hali ya baba ilikuwaje, mazishi yaliendaje? Niliona pia mlimaliza 40, so ilikuwaje kwa ujumla wake?
Of course kila kitu kilienda sawa. Mungu mwema, tulilipokea, lilikuwa ngumu kulipokea lakini tulilipokea. Mwenyewe uliona watu walikuja kusupport. Tukasafiri, tukaenda tukazika salama. Ndo yani mzee alizikwa. Yani nikikwambia alizikwa basi utaelewa kwamba alizikwa. Na nimejifunza vitu vingi sana baada ya msiba wa mzee. Yeah,
Vichache ambavyo at least unaweza kushare na sisi wana Clouds Nia.
natakiwa tujue kuwa duniani hatuishi milele. Kwa hiyo ishi na kila mtu vizuri. Mimi ni mojawapo kati ya watu ambao wanaishi na kila mtu vizuri, lakini nimejifunza kupitia msiba wa mzee. Unajua tumeenda kuzika, watu washamaliza. Mara nyingi likishafanyika swala la mwili kuwekwa kwenye kaburi, watu wanaondoka. Wakitangaziwa tu kwamba bana kuna chochote, turudi nyumbani, si ndio? Lakini watu waliendelea kubaki pale mpaka wenyewe tulikuwa tunashangaa, unaelewa kwa nini watu wanabaki, watu wanalia, watu wana nini, kwa sababu mzee alikuwa laboratory technician.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anasaidia kila mtu kwa uwezo wake, hata kwa hela ya mfukoni kama mtu hana. Ndio watu jinsi ambavyo walikuwa wanasimulia, lakini si wenyewe kujionea. Kwa hiyo aliishi na watu vizuri na ndio maana alizikwa siku ya 40. Bajeti ambayo huwa tunapanga siku ya maziko na bajeti ya 40 mara nyingi inapungua ya 40, si ndio? Tukasema kwa sababu ni 40 watu hawatakuja wengi kama wale ambao walikuja kwenye siku ya maziko. Kwa hiyo tupunguze bajeti. Siku ya 40 ilitakiwa tuongeze vitu tena siku ile ile, yani tuingie mfukoni tena kwenda kuongeza vitu. Kwa hiyo kuna vitu najifunza kupitia sisi tunaoishi. Majibu yanapatikana hapa hapa duniani the way unavyoishi na watu. Kwa hiyo I learned a lot from my dad, na basi tumempumzisha. Mungu mwema. Hivyo yani.
Pole sana.
Nashukuru.
Kwa sisi ambao tulikuwa tunafahamu uhusiano wa Foby na baba yake, tulikuwa tunajua jinsi gani ulikuwa unampenda baba. Ilifika time ikabidi umchukue kutokea Songea kuja naye hapa Dar. So nini hasa pengine if you would like to talk about kimemchukua baba yetu?
Of course yeye alipata stroke. Alipata stroke na ndio shida ambayo alianza nayo, na nakumbuka kama utakumbuka vizuri ilikuwa 2021 ambapo mimi nafanya vizuri sana kwenye game. Tena nilikuwa na safari kama unakumbuka, baada ya kuwa approached kule Masound City, nilikuwa natakiwa niende Nigeria na nini. Ndo baadaye katika mipango nikasikia mzee amedondoka, amepata stroke. Nikastop kila kitu kwenda kumchukua na kuanza naye moja, sababu alikuwa hawezi kuongea, hawezi kutembea, hawezi chochote. Nikasema kwa sababu yeye ameplay part kubwa kwenye maisha yangu, basi na mimi acha ni play part kubwa kwenye maisha yake. Na ndio maana niliacha mambo ya muziki kumuuguza yeye, kwa sababu ndoto yangu ya kwanza watu wanajua mimi ilikuwa football. Na kwenye maisha yetu ya kawaida mtu akizaliwa tu ni rahisi zaidi mtoto kusapotiwa kwenye football kuliko kwenye mambo ya music. Kwa hiyo mimi ndoto yangu ilikuwa ni football mara ya kwanza. Mzee alinisupport sana, lakini nilimshangaa sana nilipomwambia mzee mimi naacha football nahamia kwenye muziki. Yeye hakushangaa hivyo kwa sababu ananijua mimi na vipaji vingi, sarakasi, mpira wa miguu pamoja na music. Muziki mama yangu, mpira baba yangu. Kwa hiyo alikuwa anafahamu. So nilipomwambia tu mimi naachana na mpira narudi kwenye muziki, hakushangaa sana. Alichoniuliza, utaweza?
Yani kuhama kwa ghafla hivyo na nini, sio inahitaji muda. Nikaambia no, nahama. Inahitajika shilingi ngapi? Kanitumia, nikaingia studio, nikaanza muziki. Kwa hiyo
So hela ya kwanza kabisa unaingia studio alikupa baba.
ni ya mzee wangu. Yani kabisa ni ya mzee wangu. Kwa hiyo ule utu wake ndo kitu ambacho mimi kilinifanya niache kila.
Kama una nafasi, tukumbushe hiyo ilikuwa ni ngoma gani unairekodi? Ni ile ile Star?
Hapana, sio Star. Star mimi sikurekodi kwa pesa. Star ilikuwa ni Blessings za C9. Ehe, wimbo wangu fulani unaitwa Back to Me. Ni ambao ulihit sana mkoani. Mimi huo wimbo mpaka leo nikienda mkoa nikiimba nyimbo zangu zote, nisipoimba huo wimbo hakuna mtu wa mkoani atanielewa. Ndio wimbo ulionipa jina mkoani, unaitwa Back to Me. So nilishutigi mpaka na video na Anskana, lakini hatukuwahi kuisambaza kwenye mamedia na nini. So mzee aliplay part kubwa kupitia ule wimbo. Kwa hiyo ndio maana niliamua kuacha kila kitu na kuwa na yeye. Yeah.
Kipindi hicho pia ndo kipindi ambacho ulikuwa upo kwenye mahusiano na dada yetu mzungu nini, mnaishi pamoja, sio? Kipindi ambacho baba anaumwa, si ndio?
Of course nakumbuka nilianza naye muda kidogo mzungu, lakini unajua mi vitu vyangu ni vya low key sana, sio mtu wa kupenda kuviongea, though yeye ndo alikuwa anapenda zile Foby, you have to go out, watu wanatakiwa wakuone, you always sleep at home muda wote, TV, games na nini, toka out, nenda huku na huku na huku na huku, umenielewa? Kwa hiyo yeye ndo alikuwa mshauri mkubwa sana, ndio maana pale katikati watu wakajua kama mimi nilikuwa natoka na yule mzungu, lakini hakuwa wa kwanza. Yule alikuwa mzungu wangu wa tatu mimi kutoka naye. Nimetoka na Mcroatia, nilitoka na Sweden na yule ni Mjerumani, lakini watu hawakuwahi kujua kwa sababu mimi sio mtu wa publicity ya
Kumbe wewe Mamtodo unaibuka sana mzee. Wewe so poa, ujue hongera sana.
kawaida mwanangu, kawaida. Sina rasta lakini wazungu wananikubali.
Si ndio?
Yeah, kwa hiyo of course na baada ya kuwa na mzee kweli wa kuumwa, she was there
Kidogo ama sana.
kidogo kidogo, lakini baadaye ndo tuka separate hata kabla ya mzee kufariki.
Bwana, nilisikia hizi story, so naomba nisaidie kuclear. Watu wanasema kwamba sababu ya wewe na yule mwanamke kuachana ni baada ya wewe kutaka kuishi na baba yako nyumbani, naye hakutaka kuona unaishi na baba yako nyumbani.
Nisingependa sana kumgombanisha yule na watu, na ukizingatia sasa hivi kaolewa na anaishi hapa hapa Tanzania. Si vizuri sana kuongelea. Mi sipendi sana kufanya vitu negative, napenda positive. Of course yani kuna vitu kweli vilitokea na mi nikasema it's okay.
So mliachana kipindi ambacho baba anakuja nyumbani.
Anaumwa, yani anaumwa kwa sababu mimi nilienda kumchukua mkoa nikawa nakaa naye home. Yeah, kwa hiyo ilikuwa inaonekana kama yani, unajua nikwambie kitu kimoja, wazungu utamaduni wao na sisi ni tofauti.
Kosa space na wewe nini?
Wale wazee wao wanahudumiwa na serikali, tofauti na sisi tunawahudumia sisi wenyewe wazee wetu, umenielewa? Wale wazee wao hata kulipwa na nini ni serikali ndio inahudumia, na ndio maana unakuta kuna watu wengi wanaenda kuwahudumia wale watu wanaopata stroke au wanaoumwa kitu fulani. Kuna majumba maalum ambao huwa wanapelekwa wanahudumiwa. Kwa wazungu wanaonaga vitu vya ajabu sana kwa sisi kuwahudumia ndugu zetu. Sio tu kumhudumia ndugu ambaye anaumwa, hata hizi mambo za kutumatuma hela kwa ndugu kwamba wewe Foby, anko da na shida hapa ya buku 20 unatuma, wazungu wanakuwa wanakushangaa sana kwa sababu yani kule kwao hizo mambo hazipo. Lakini yaliyotokea yalitokea, na mimi nilisema siwezi kulaumu sana. Mimi sio mtu wa kukechi. Mimi napendaga ikitokea imetokea basi nakausha, naendelea na mambo yangu. Yeah.
Ilikuwa ni experience ya aina gani kwamba sasa hivi naachana na mpenzi wangu nayempenda kwa ajili ya baba yangu?
Unatakiwa ujue kuwa hata yeye niliwahi kumwambia mimi nilianza kujuana na babangu kabla ya wewe. Umenielewa? Mara nyingi tunaanza kujuana na wazazi. Wazazi ndo wanaanza kukujua kuliko mtu yeyote. Kwa hiyo mimi huwaga nawashangaa sana watu ambao wanashindwa kuwasaidia wazazi kwa sababu ya watu waliokutana nao kwenye maisha baadaye, wakati the reason wako duniani ni wazazi wao. Kuna kipindi wazazi wanaweza wakawa Kweli hawaendi sawa na watoto. Maana tunasikiaga story nyingi, nasikia baba hajamsomesha mtoto, alikuwa anamuacha, alikuwa anafanya hivi, au mama hajafanya kitu fulani, au kuna wale wa mama wanaenda kutupa watoto kwenye mitaro, umenielewa? Lakini mwisho wa siku sababu hatujuagi ni nini, ila ukiangalia kiundani, ili wewe, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu tunamfanyia makosa mengi na tukienda kumuomba radhi anatusamee, wanavyosema ukitubu maombi yanafika. Kwa nini wewe usimsamee mzazi wako? Kama Mungu yeye anakusamee kwa makosa yote ambayo unafanya. Kuna watu wanaua, hatujui, lakini wanaenda kutubu kwa Mungu. Ila wewe unashindwa kumsamee mzazi au labda kukaa naye sawa, yule ndo mzazi wako. Kwa hiyo nafikiri hiyo nguvu hiyo ya kwamba huyu ni baba yangu, nisingeweza tena yani huwezi kuniambia kitu kuhusu wazazi wangu au ndugu yangu yeyote. Yeah.
Lakini wakati wa msiba pia alishiriki ama hakujihusisha kabisa tena?
Hakuwepo. Hakuwepo Tanzania. Yeah, lakini nakumbuka alinipa pole sana. Yeah.
Nataka tukimaliza hiki kipindi cha stori zote za msiba alafu tuendelee na stori nyingine. Kipindi hicho ndo kipindi ambacho watu wengi sana Twitter na sehemu nyingine wali argue juu ya ushirikiano mdogo wa wasanii wenzako, especially kwa wewe ambaye umefiwa na mzazi, unajua. Pengine walitakiwa kukukumbatia, kukusupport na nini. Wewe ulipokeaje?
Unajua mimi kuna vitu vingi sana nilijifunza, kama nilivyokuambia hata kwenye msiba wa mzee nilijifunza vitu vingi. Si tu kwenye watu kushiriki kwenye matatizo. Umenielewa? Hata wewe ushiriki wako wa matatizo ya watu wengine. Kuna kitu kinatakiwa watu wajifunze na natamani sana watu wakijue. Kunaweza ukawa na roho nzuri na watu wakakujua kiundani, lakini public haipo. Umenielewa? Kwa mfano mimi nimeshiriki kwenye matatizo ya watu wengi sana, si tu kuanzia kwenye kuumwa au kwenye misiba. Ila ushiriki wangu, kitu nilichojifunza natakiwa, umeona ile daftari? Muhimu sana lile kuwepo pale jina lako, ndio kitu nilichojifunza. Mimi nilikuwa mtu wa, mimi mtoaji sana, lakini mtu mimi nilikuwa wa design ya
Kujitoa kuliko kutoa.
yani unakuta namwambia mtu oya usiniandike, lakini hela hiyo hapo 50. Tena mimi ndo natoa hela nyingi kuliko watu wengine. Yani hata nikiangaliaga mikeka 10 20 10 20, mimi I send there 50. Umenielewa? Natuma 50, no, usiniandike. Natuma shilingi fulani, usiniandike. Umenielewa? So nimejifunza hicho kitu, natakiwa pia kuwa
Yaani unajaribu kuniambia umejifunza kutoa msaada na kuonyesha kwamba umetoa msaada.
kuonesha kuwa
Watu waone, yani kuwaonyesha watu kwamba ni mimi ndo nimetoa msaada.
ndio dunia ya sasa hivi ilivyo. Usipofanya hivyo watu wanakuangalia tu. Kwa hiyo watu inabidi kuwaacha kama walivyo. Yeah,
Kwa hiyo pia hauna noma sasa hivi ukiona mastaa wanasaidia watu huku wana record video unaona bora kuliko kufanya msaada afu kalabuyu.
nafikiri ni bora zaidi kwenye misiba au kwenye matatizo makubwa kuliko yule anayeenda kujirekodi anaenda kutoa msaada Kariakoo. Si kila unayeenda kumpa msaada mbele za watu ana shida. Yaani kwamba wale wanaokufuata unamwaga 10,000 10,000 watu wanakimbilia. Kuna mtu mwingine ana pesa pale lakini hawezi kuiacha 10,000 kwa sababu anataka kuongezea. Umenielewa? Kwa hiyo nenda katoe msaada kwenye vituo vya watoto yatima, it's okay, unaweza kujirekodi, au nenda katoe msaada kwenye misiba, au mtu anaumwa sana. Umenielewa? Nenda katoe msaada. Mi si shabiki sana mtu anaenda kumwaga hela sehemu eti ndo anatoa msaada. No, ile sio msaada. Ile sio msaada.
Nini kinakuja kichwani mwako nikisema tarehe 1 mwezi wa kwanza?
Tarehe 1 mwezi wa kwanza ni birthday ya mama yangu. Ni birthday ya mama yangu. Siwezi kusahau hiyo. Yaani ikifika tarehe 1 mwezi wa kwanza ni mama yangu ndo alizaliwa.
Oh yeah.
Ndio.
How often unaongea naye sasa hivi?
Na of course naongea naye mara nyingi sana, na vitu ninavyoongea naye ni kuhusu tu maisha yetu. Yaani mara nyingi huwaga ananiambia, da mwanangu, Mungu aendelee kukubariki, una roho ya peke yako. Unarudi lini kwenye mziki? Vipi ile ngoma ile? Kuna ngoma fulani nini? Kuna haya mashairi hivi hapo kwenye ngoma gani vile? Yaani ndio vitu ambavyo mara nyingi naongea naye. Yeah.
Na ni vitu ambavyo hata mashabiki pia huwa wanauliza hivi hivi ambavyo mama anauliza, jamani Foby ndo ameamua kuquit, ameamua kunyamaza. Maana tunakuona kwenye ngoma za simu ya Yanga nini, mara sijui kwenye ma event kidogo Mataifa Stars, lakini muziki Foby ametulia kidogo.
Taifa Stars mara wapi na
Wengine wanasema kifo cha baba kilikudistract sana, so unatakiwa kuwa na focus. Wengine wanasema kuna mipango unakuja kupanga. So nini ni kweli, nini sio kweli?
Of course vyote naweza kusema ni vitu wanavyovisema watu, vyote vinaweza vikawa vipo kwa sababu nipo kimya. Mimi ndio mwenyewe na ambaye nafahamu. Of course kifo cha mzee unajua nimemuuguza muda mrefu, alafu unajua kurecover ile akili ikae sawa sasa hivi nifanye vitu fulani, umenielewa? Inahitaji muda. Yaani sio tu kirahisi, yani kwamba eti mwezi mmoja tu mzee amefariki afu mimi nirudi sasa hivi nianze oh, yo, never, mimi siwezi. Yani unajua sasa hivi ndo kidogo unajiona kabisa kwamba kuna kipindi nakaa nikikumbuka tu kitu ndo naweza nikawa sad, lakini baadaye nafurahi. Kuna roho fulani ilinijia na kuna kitu nikawa nimewaza. Unajua kila nikikumbuka alivyozikwa mzee basi napata matumaini kwamba yuko sehemu salama. Umenielewa? Mtu aliyezikwa na watu wengi au aliyeliliwa na watu wengi, naamini mimi yuko salama. Kwa sababu kuna siku nilikuwa nasali sana, nilikuwa nalia sana, umenielewa, machozi yananitoka nasali. Ee Baba Mwenyezi Mungu, naomba nibariki, naomba nini na nini, umenielewa, namuombea mzee. Lakini baadaye huwezi amini Danzo, I'm telling you the truth, mimi nimebatizwa napiga ishara ya msalaba hivi. Ni wakati nasali, kuna sauti ilikuwa inanijia, lakini pia nikawa si nilikuwa nalia sana machozi, nikawa nashangaa sasa nacheka, nafurahi. Umenielewa? Baada ya kuomba sana Mwenyezi Mungu amuhifadhi mzee sehemu salama, lakini nikajikuta katikati ya machozi kuna tabasamu linakuja nacheka kwamba mzee wako yupo sehemu salama. Oya, tangu siku zile huwezi amini, sijapata huzuni kubwa sana. Though nikimkumbuka kibinadamu nasikia uchungu, lakini kila nikikumbuka ile sauti na jinsi nilivyotabasamu siku zile, naamini mzee yuko sehemu salama. Kwa hiyo yani najisikia fresh, so now I can be back in a game. Na ukweli ninakupa exclusive kwamba lazima nitaachia wimbo ambao yeye hata mama walikuwa wanaupenda sana. Yani wimbo ambao kuna nyimbo nyingi alikuwa anazipenda, anazipenda sana. Ni ukiweka hiyo ngoma hata kama yupo chumbani lazima asogee sebleni. Umeelewa? Lazima niachie ile ngoma kwanza.
Na hiyo ndio itakuwa ya kwanza mwezi huu.
Hiyo ndio itakuwa ya kwanza. Baada ya kuisha Ramadhani ndo nitaachia hiyo ngoma, na of course itafuata pia EP, na kwenye EP nita include nyimbo ambazo yeye alikuwa anazipenda pia sana yeye.
Nice.
Na ni mtu wa muziki, anajua muziki sana.
Nice.
Yaani ngoma mbovu anakuambia hii sio ngoma. Ngoma kali anakuambia hii du bwana.
Okay. Kali.
Nitakupa maajabu sana. Kuna ngoma inaitwa Naomba nilifanyaga na Blue. Kila siku alikuwa ananiambia mbona huachii hiyo ngoma? Nikamwambia mzee, hiyo ngoma ilivujaga. Kuvuja ndo nini? Kuvuja yani kuna mtu alivujisha, umeelewa? Video yake nikamwambia video tulishoot na Nskana lakini iliharibika, akaniambia rudia ile ngoma. Umeona? Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo ni mtu alikuwa wa muziki. Ila hiyo ngoma nikiwapa watu wa kawaida wasikilize hivi hawawezi kuelewa, kwa sababu ni imekaa kimuziki zaidi.
Nice.
Yeah.
Mungu aendelee kumtunza mzee wetu na Mungu amjalie mama yetu. Amen. Amen. So nini plan za muziki umesema ni hizo hapo ambavyo unakuja kufanya nini? Kuachia ngoma ya kwanza ambayo baba na mama alikuwa anaipenda. That's right. Hongera sana. Vipi kuhusu wale wasanii ambao ulikuwa unaonekana hauko nao sawa? Umejaribu kukaa nao sawa kwa sababu umesema umejifunza kuishi na watu vizuri. Umeona bwana?
Sidhani kama kuna wasanii ambao mimi yani sikuwahi kuwa maba. Imeshindwa hii.
Inakushinda vipi sasa?
Shinda. Maana kwa sababu kwenye nani? Umenielewa? Sikuwahi kuwa na ugomvi personal na msanii kwamba huyu nagombana naye, huyu si nini, hamna. Lakini mimi napendaga kunyooka.
Siku hizi pia tumeona umepunguza zile, au ndo kipindi cha kumon bado. Punguza kuwachapa watu na maukweli.
Siwezi tena kufanya hivyo. Nimegundua mtu inabidi tu muache. Though kama kuna kitu cha maana nitakifanya. Yeah, so hamna mtu nimegombana naye, lakini yeah,
Roma anasema hizi studio, home studios pia zinapunguza utamu wa ngoma kwa sababu by then ilikuwa studio moja mnaenda mnakutana wasanii wengi mnashirikiana nini bwana, hii andika hivi andika hivi, mambo yalikuwa yanatengenezwa yanakuwa hot sana. Tofauti na sasa hivi vibe imekuwa inatawala sana, yani tu record on vibe, tuitoe on vibe. Wewe unasemaje?
Ni Roma ni mkweli na of course kaongea kitu cha kweli brother. Sikudanganyi. Yani mimi mwenyewe naona mimi nina vifaa pale home studio, lakini sasa mimi niko tofauti na watu. Mimi nina roho fulani ambayo ya kujitambua. Ukifuatilia vile vitu, kitu alichokisema brother Roma ni kweli kwamba yani unaendana na mzuka. Yani kinachokujia ndo muda huo huo. Wakati ukipewa studio dakika 20 bana, session yako ni dakika 20, utatamani uue. Lakini nyumbani kwa sababu muda wote wewe uko navyo, yani unafanya ili mradi wewe unaona kitu kikali, lakini asikwambie mtu. Mimi nyimbo zangu nyingi sana huwa na record, lakini nyingi sana huwa nazirekebisha baadaye. Umenielewa? Kwa sababu ya hivyo hivyo kukaa muda mrefu unagundua kuwa verse ya kwanza umeongea. Unajua kuna nyimbo nyingi sana za bongo zipo. Mimi ni mwandishi, nyimbo nyingi sana za bongo zipo. Verse ya kwanza inasema nakupenda mpenzi wangu, tunatoka out tunafanya nini. Verse ya pili unaenda kukuta baby, mbona unanikatalia wakati mimi nakupenda muda mrefu. Umenielewa?
Hello.
Kwa hiyo unakuta zile ndo zile za studio. Lakini kama unakaa unahakikisha baada ya muda unahakikisha tena hapa nifanye nini, kitu gani. Mimi katika kila wimbo wangu lazima nitafute sehemu ambayo hii inaua na mtu kweli ataielewa katika kila wimbo. Yeah.
Watu wamelalamikia nyinyi, wamewalalamikia nyinyi wasanii kumposti sana mzee wa Mjegeje, lakini kutokea kwenye msiba. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao umepost. Sijakuona kwenye msiba. What happened?
Of course mimi ndo nimerudi usiku.
Leo.
Yeah, nimerudi usiku.
Wa kuamkia leo au?
Alfajiri. Yeah, niseme alfajiri ndo nimerudi. Umeona? Nikawa nimesafiri nimerudi alfajiri. Lakini lazima nitaulizia taratibu zipoje. Umenielewa? Ili nikaone tu hata kaburi lake. Kwa sababu gani? Kama unaona ile clip niliyoipost, mimi sikuwa na ukaribu naye hata kidogo, na nilikuwa yani, unajua mimi sija follow sana pages mbalimbali za udaku, sina nini, kwa kuna story nyingi huwa nazikosa. Kuna vitu vingi sana mimi kwenye page zangu utakuta mpira, muziki, sijui vitu gani, umenielewa? Lakini kuna vitu unajua hata kwenye Instagram siku hizi vitu unavyovifuatilia ndio vinavyokuja kwenye wall. Umenielewa? Kwa hiyo mimi kwenye wall yangu vinakuja tu vitu fulani fulani vichache, sio vingi. Kwa hiyo yule ni kuwepo sijamfuatilia kabisa, ila nilikuwa nasikia tu Mjegeje si nini, ila kuna siku ndo nikaona ile clip, umenielewa? Nikaona bana, mwezi huu ngoma iliyofanya vizuri ni Muda ya Foby na Utu ya Alikiba. Na kweli muda ule ngoma zilikuwa zinakimbizana, Utu na Muda ndo ngoma ambazo zilikuwa zinafanya vizuri, ndo nikaanza kumfuatilia. Afu baadaye tukakutana, nakumbuka kulikuwa na mikutano ya Yanga, sijui kulikuwa na mechi gani, ndo nikakutana naye live. Kwa hiyo tukapiga mapicha na nini, ndo ikawa hivyo, lakini hatukuaga hivyo, hamna. Kwa hiyo nitaulizia, lazima nitaenda.
Nice. Foby, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Naona ndugu yangu Kisanga na sweat mbaya mbovu. Upo kwenye mahusiano sasa hivi kwa hiyo ama hautaki tena hizi biashara za kudate na wazungu wako tofauti sana sisi?
Wazungu nitadate nao tu kwa sababu kama wazungu wanakuwaga real sana kwenye love.
Wanasema pia mnafuata mitonyo.
Hamna. Sasa nikwambie kitu kimoja. Hiyo story ipo sana.
Watu Foby.
Hiyo story ipo sana ya mitonyo, lakini mimi niwaambie ukweli. Mitonyo ni mkrosha. Ndio kidogo ilikuwa mimi nikitaka kutoa hela yangu hataki. Umeelewa? Anatoa yeye, lakini huyu mwingine leo unalipa wewe, kesho analipa yeye.
Kesho 50-50.
Umeelewa? Watu hawajui. Sio kwamba ukiwa na mzungu ndo ana finance kila kitu. Hamna kitu kama hicho.
Watu wanasema mpaka Young Killer ameamua kuachana na muziki, wewe Foby utatuambia nini wewe? Anaamua kutoa toke jisikie.
Sasa ndo pale aina ya mzungu ambaye unakutana naye.
Kwa hiyo yule Akila mapene hapo.
Kila yule anatoa sana mapeni.
Wakwako walikuwa mapene
Kwangu mimi leo wewe, kesho yeye.
Noma sana. So upo kwenye mahusiano sasa hivi?
Sipo kwenye mahusiano mwana.
Tunarudi na bongo ama tunaendelea bado kupeperusha bendera? Peperusha bendera.
Atakayefaa ndo nitakuwa naye.
Amin.
Nikiona tu huyu yuko fresh basi.
Yeah.
Ufresh ni nini?
Roho yake, yani apende anipende mimi na ndugu zangu na watu.
Tofauti kama yule mwanzo.
So mtu mnapendana kupenda wewe tu kutokana na show na vitu mbalimbali. Mimi sipendi hiyo.
Mpaka ndugu nawe apige show sasa. Appreciate sana kwa time yako, Foby.
Nashukuru sana mwanangu.